Tunavyokumbuka mwaka 2017 Benki Kuu ya Tanzania ilifungia Federal Bank of Middle East kutokana na kile kilichoitwa kukiuka taratibu za uendeshaji wa leseni, uendeshaji wa benki. Kwa hiyo ilifungiwa na sasa usimamizi wa benki ile pamoja na usimamizi wa ulipaji wa amana zilizokuwa katika benki hiyo ulisimamiwa chini ya Deposit Insurance Board ambayo inaitwa Bodi ya Bima ya Amana. Kwa hiyo wengi ambao walikuwa wameweka amana zao ambazo zilikuwa ziko zaidi ya shilingi milioni 1.500,000 walilipwa shilingi milioni 1.500,000, na wale amana zao ambazo zilikuwa za kiwango cha chini na wenyewe walilipwa. Sasa tokea kipindi hicho serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kufuatilia fedha zile ambazo za wale ambao waliweka amana zao katika benki ile ya FBME. Sasa toka kipindi hiko, kwa sababu benki yetu hii ilikuwa ina matawi yake vile vile Cyprus, na wakati tawi la Tanzania, kwa maana ya upande wa Tanzania tumejua tulikuwa kuna tawi la Zanzibar, kulikuwa kuna tawi la Mwanza pamoja na tawi la Arusha. Benki Kuu ya Tanzania ilipoipa ile DIB, Deposit Insurance Board, wakaifilisi, taratibu za kiufilisi zikawa zimeendelea. Sasa lakini kwa upande vile vile kulikuwa kuna tawi lingine ya benki hii ilikuwepo nchini Cyprus. Sasa taratibu zilikuwa hazijakaa sawa, kwa sababu Benki Kuu ya Tanzania iliipa dhamana DIB. DIB ilipokuwa inafanya taratibu zile hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikawa haijaweza kukubalika kufanya kazi zake kama haijatambuliwa na Benki Kuu ya Cyprus kufanya kazi hizo. Kwa hiyo sasa mazungumzo yakawa yanaendelea, jitihada za mazungumzo ili sasa kuiruhusu DIB, yani Deposit Insurance Bank, kutafuta mwakilishi ambaye atasimamia ufilisi wa tawi hilo hata kule Cyprus. Hapa tunachotaka kufanya ni kuwa kwamba FBME ilikuwa ni benki moja. Kwa maana hiyo, kama ufilisi wa matawi yaliyoko Tanzania yamefanyika, basi lazima ufilisi huo ufanyike vile vile kwa benki ya FBME ambazo matawi yake yalikuwa Cyprus. Sasa kule halikuweza kufanyika hilo, kwanza kwa sababu kulikuwa kuna kesi nyingi zimefunguliwa. Mpaka sasa hivi tunapozungumza kule nchini Cyprus kuna kesi zinazopata 67 ambazo zimefunguliwa. Lakini vile vile hata Central Bank ya Cyprus ilipokuwa imemweka mtu kwa ajili ya kufanya huo ufilisi, sasa bado kulikuwa na hizo kesi zilikuwa zinaendelea. Sasa taratibu zimekuwa zikiendelea kwa ajili ya mazungumzo mbalimbali kuona lini tunafikia mwisho wa jambo hili ili wale ambao waliweka amana zao katika benki ile wapate haki yao. Sasa hizi tumefikia mazungumzo mazuri na hivi karibuni tu tayari sasa, kwa sababu imebidi sasa mazungumzo tuyapeleke katika high level, yani level ya juu zaidi, kwa sababu kumekuwa hakuna mashirikiano ambayo tunayapata sana kutoka kwa wenzetu wanaoshughulikia masuala haya kule nchini Cyprus. Kwa hivyo hata hivyo inaonekana sasa hivi taratibu zinaendelea. Lakini tulichokubaliana actually kwamba kama kutakuwa kuna uwezekano basi haya mazungumzo yafanyike nje ya mahakama ili tuendelee na kuwapa haki yao wale ambao wameweka amana zao katika ilikuwa benki ya FBME. Na upande wetu kwa hapa Zanzibar, ambao tayari tumeshawabaini, yani tunayo idadi ya watu ambao wameweka amana zao pale ambao wanapata 2297, na deni ambalo tunadaiwa na hao ambao victims ambao waliweka fedha zao kule ni zaidi ya shilingi bilioni 21, karibia bilioni 22. Kwa hiyo tumezungumza na wenzetu, tunashirikiana kwa pamoja na wenzetu ofisi ya mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar, wenzetu wa Benki Kuu ya Tanzania na wenzetu wa Wizara ya Fedha pamoja na wenzetu wa Deposit Insurance Board Na sisi kwa upande wetu tuko pamoja, sisi kama Ofisi ya Rais Fedha na Mipango na vile vile Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais tukishirikiana na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, kwa pamoja sasa tumeunda hiyo kamati ambayo sasa tutakuwa tunafuatilia karibu mazungumzo yanavyoendelea ili tuone namna gani tunaweza tukawa watu wakapata haki yao ambayo walikuwa wameweka. Kwa hivyo naomba tu wananchi wenzangu kwamba tuwe na subira kidogo, mazungumzo yamefikia vizuri na panapo majaliwa sio muda mrefu basi hizi processes zitaanza. Lakini vile vile kama tunavyojua kwamba tayari kuna forum, kuna portal ambayo iko kupitia DIB. Sasa wananchi wajitokeze kwa wingi, wanatoa maoni yao, angalau wanasikiliza. Kuna jitihada nyingi ambazo zinaendelea. Kwa hivyo wafuatilie matukio mbalimbali yanayoendelea, mazungumzo mbalimbali, lakini nia ya dhati ipo kuwarejeshea wahanga hawa ama victims hawa wa FBME fedha zao au amana yao ambayo walikuwa wameiweka.